John Bocco, mnaelekea South Africa kucheza na Kaizer Chiefs, labda tunazungumzaje maandalizi?
Kwanza tunamshukuru Mungu, ndo tunaanza leo safari yetu, tunamwomba tuweze kufika salama. Tuna imani na tutafika salama kuelekea mchezo huo. Tunaamini utakuwa mchezo mgumu. Isitoshe tunacheza ugenini, lakini tunaamini kwa maandalizi tulioanza kuyafanya tukopo nyumbani na hizi siku zilizobaki tukuwepo huko South Africa, tutamaliza kufanya maandalizi yetu vizuri na tunaamini tutaweza kupata matokeo mazuri katika huo mchezo.
Okay, wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao wengi walikuwa wanaamini mkicheza na Waarabu ama nchi za Kiarabu mnakuwa mnafanya vizuri zaidi tofauti na timu ambazo zinatoka katika ukanda wetu huu. Labda wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao Kaizer Chiefs, timu ambayo inafanya vizuri na mashabiki wengi pale Afrika Kusini, nyinyi kwenu kama wachezaji haijawatia hofu?
Kiujumla timu yao ni nzuri kweli, hatuwezi kuwadharau. Timu ukiona imefika mpaka hatua hii ya mashindano ni moja ya timu nzuri. Tunaamini tutaenda kukutana na changamoto ya huo mchezo. Tunaamini mchezo mgumu utakuwa. Ni timu kubwa ina uzoefu na mashindano, lakini sisi bado tunaamini kwa upande wetu kwa maandalizi yetu ndio yatatusaidia tuweze kufanya vizuri katika mchezo. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutaenda kumalizia maandalizi yetu vizuri tuko South Africa na tutapata matokeo mazuri.
Okay, utofauti uliopo wa misimu iliyopita ambao mlifika katika hatua kama hii ya robo finali na msimu huu, inaonekana ni Simba ambayo inaweza kupata pia matokeo ugenini tofauti na msimu uliopita. Labda ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye kikosi chenu? Mlikuwa mnakikosa mwanzo na hivi sasa kipo?
Kama ukifuatilia miaka miwili mitatu ya nyuma, timu yetu kila msimu inaboresha kwa upande wa wachezaji na vitu vingi. Kwa hiyo kiujumla tuna timu nzuri hasa msimu huu na tunaamini kufanya zaidi vizuri msimu huu kuliko msimu uliopita.
Tofauti ya walimu waliokufundisha na Didi Gomez.
Hilo swali siwezi kulijibu.
Mnaenda kucheza kwa mara ya kwanza kusini mwa Afrika toka mliingia katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika. Je, haikupi changamoto pengine ama hofu pengine mkikutana na Kaizer Chiefs?
Niseme tuheshimu wapinzani, tunawaheshimu, ni timu nzuri. Tunaamini tutaenda kukutana na mchezo mgumu. Isitoshe wanacheza nyumbani. Hicho ndo tunachoamini tutaenda kukutana nacho. Lakini kama nilivyosema, tunaamini kupitia uwezo wetu na maandalizi yetu. Kwa hiyo tunaamini tuna timu nzuri ambayo inaweza kupambana, tukuwepo ugenini hata na nyumbani. Kwa hiyo tunaamini Mungu atatusaidia, tutaweza kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo.
Kama nahodha, pengine morali gani ambao unawapa wachezaji wenzako kwenda kukutana na Kaizer Chiefs?
Kwanza tukianzia nyumbani katika ligi ya nyumbani na tukiangalia katika mashindano kwa michezo tuliocheza, tunapata matokeo mazuri. Kiukweli hicho ni kimoja kinachotupa sisi kuwa na morali. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu tunaamini tuko vizuri kwa upande wetu kama sisi wachezaji. Kikubwa tunaenda kumalizia maandalizi na kumwomba Mungu aweze kutusaidia tuweze kufanya vizuri katika mchezo.
Okay, Bocco, ukiwasikiliza viongozi wa Simba wanasema target kubwa ya Simba ni kutinga katika hatua ya nusu fainali. Wachezaji pia mnaweza mkawa na malengo hayo, lakini kutokana na uhitaji na heshima ya mashindano haya makubwa, pengine nyinyi mnafikiria tofauti na wanavyofikiria viongozi ya nusu fainali, pengine nyinyi mnaiwaza fainali zaidi katika michuano hii. Iko hivi ama na nyinyi bado mpo kwenye ule mlengo wa klabu ama viongozi kuhitaji kucheza nusu fainali?
Kwanza niamini, kwa mimi naamini kwa tulipofika kwa hatujabahatisha, kwa toka msimu uanze klabu ilikuwa na malengo yake na sisi ndio wafanyakazi wa klabu kuwafikishia tuweze kutimiza. Kwa hiyo na Mungu katusaidia hapa tulipofika. Na nikisema kuhusu kwa hatua zinazokuja, kwa tulipofika sio sehemu mbaya, na tunapoenda tunaamini kabisa tutapambana ili tuweze kufanya vizuri kwa kila hatua. Kwa hiyo kikubwa tu mashabiki wetu watuombee, dua zao ndo zitaweza kutusaidia na sisi kutupa nguvu kuweza kufanya vizuri katika hatua zinazofuata.
Kapteni John Bocco, mchezo wa mwisho wa Simba, mchezo wa mwisho wa Simba mashindano ya klabu ya Kagera Sugar kombe la FA.
Hayaishi maswali.
Umepita muda takriban siku 6 hadi 7, Simba hawajapata mchezo tafu wa kuelekea kujiandaa na mashindano haya. Kwa kukaa muda huo takriban siku 5 6, namna gani Simba mmejipanga na kukabiliana na Kaizer Chiefs ugenini mkiwa mmetumia muda mrefu bila mchezo mkubwa?
Sidhani kama itatuathiri. Hiyo iko sana kiufundi kwa walimu, lakini tunaamini maandalizi tunayopata kwa walimu wetu Kuwepo mazoezini ndio ataenda kusababisha tuweze kwenda kufanya vizuri katika mchezo.
Kombe la Champions League linaweza likatoka Tanzania.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!